Kwanza mtumishi wa Mungu ni zaidi ya hapo. Onyesha furaha yako, onyesha furaha yako, onyesha furaha yako. Onyesha leo unamuona mbashara, leo utamuona macho kwa macho, utamuona uso kwa uso, utamuona uso kwa uso. Mkutano tayari mtumishi wa Mungu tutawasili katika kiongozi Ruti na kuhitaji hapa kwenye meza ya vitabu
Hakika ukijua kwamba Yesu anaweza, na Yesu amekuja mahali hapa ili wapokee muujiza wako. Umeteseka siku nyingi, hujapokea muujiza wako. Leo ni siku maalum ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako. Haleluya!
Endelea kumshangilia Bwana, endelea kumshangilia Bwana. Hakika siku ya leo ni siku ya furaha. Haleluya! Umezunguka miaka mingi, umekunywa maji, umekunywa mafuta, hujapata mafanikio yoyote. Siku ya leo ni zamu yako ya kupokea. Haleluya!
katika jina la Yesu. Mzamba, tuko tayari kumpokea? Basi kwanza tuketi. Nichukue nafasi hii tumwalike Roho Mtakatifu tunapokwenda kuanza ibada yetu. Tuinamishe vichwa vyetu. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali palipoinuka sana juu mbinguni, tuna kila sababu ya kurudishia heshima, adhama na utukufu, tukisema asante. Asante kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo umeweza kutupa katika zoni hii ya Mzambarauni, mahali hapa Kitoma Nyakahanga. Tunakualika Roho Mtakatifu, shuka katikati yetu kama mwalimu, ukatufundishe yale yote ambayo kwetu yamekuwa ni giza yaweze kuwa nuru katika jina la Yesu. Kazi za giza zishindwe, mapepo yashindwe, wachawi washindwe, kila ufalme wa giza ushindwe katika jina la Yesu. Amen. Basi naalika kwaya ya Zoni ya Mzambarauni kwa wimbo mmoja. Karibu mbele, mtupe kile ambacho Mungu amewapa. Karibuni sana. Wanapokuja tunamshangilia Bwana Yesu. Makofi, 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 makofi.
Maisha ya dunia hii ni ya muda, tena inapita. Fahari ya dunia hii ni ya muda, tena inapita. Maisha ya dunia hii
Shangilie Bwana kwa ajili ya maneno mazuri. Kwaya wametukumbusha maisha yetu ni mafupi. Amen. Maisha yetu ni mafupi. Kwa hiyo inahitaji tutambue majira na nyakati. Mimi mwenyewe aliyesimama mahali hapa ni mwenyeji. Nikiwa kijana kama hawa watoto wadogo, nikiwa na malaria na homa, walinipitisha barabara hii, haijabadilika, kunileta hospitali Nyakahanga nikiwa nimebebwa mgongoni. Hatimaye nikakua, nikaanza kujileta mimi mwenyewe nikiwa kijana, lakini hakuna kitu cha ziada ambacho nimekiona. Nilikotoka ni parefu, ninapokwenda sijaona kitu cha ziada. Hebu leo mpokee Bwana Yesu, maana dunia inapita na maisha yako yanafanya nini? Yanapita. Hebu pambania huko tunakokwenda kuishi milele na milele katika jina la Yesu. Tuko tayari kusikia? Tuko tayari kusikia? Mimi ni kukuandaa tu. Mtumishi wa Mungu atakapokuja, basi wewe fungua macho yako ya rohoni na masikio yako ya rohoni. Kile utakachokisikia kuna kitu utaokota. Ulivyokuja sivyo utakavyorudi katika jina la Yesu. Tuko tayari kusikia? Hebu inua mkono wako tu hivi, mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Basi karibu kiongozi wa zoni uweze kutuletea mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu Robert Raphael aweze kuleta kile ambacho Mungu amemwandaa kwa ajili ya umati huu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kupokea mambo makubwa. Mshike mkono mwenzako mwambie leo ni siku ya kupokea mambo makubwa. Ninaamini wewe uliyefika mgeni karibu. Yale maneno yaliyosemeka kwamba Bishop Robert hawezi kuingia kijijini, atatuma mwakilishi au atatutumia TV au atatutumia mtu mwingine. Leo yuko hapa, utamuona kwa macho yako. Haleluya. Mimi sina mengi zaidi, tunasimama juu sasa. Achilia macho yako, utamuona uso kwa uso. Basi nachukua nafasi hii kukaribisha baba, karibuni. Tusimame juu, tunamshangilia Bwana.
Jina la Yesu. Amen, amen. Piga makofi na vigelegele, tuketi. Tuketi. Tunayo furaha tena kuweza kuwapo katika zoni hii ya Mzambarauni, na nimekuja kuwaona wanangu walioko huku. Nijue wanatoka wapi, lakini nijue maisha yao mitaani, ili wanapokuja kule siwezi kujua wana maisha yapi. Sasa nyinyi mlio hapa ndio mnaoshuhudia ogunisa watu nkoguche mungambire. Amina.
Nyinyi hawezi kuwadanganya.
Ndio, ndio.
Kwa sasa nimekuja, ninapita sio kwenu, tunapita zoni zote. Nikitoka hapa muda mfupi nitakuwa zoni ya Jeriko.
Amina.
Wiki ijayo nitaenda Ruita huko.
Amen.
Wiki inayofuata wiki Ijumaa nitakuwa Ruita, yes. Baada ya hapo wiki ijayo nitaendelea zoni zote mpaka nizimalize, nijue kila mtu anatoka wapi.
Amen.
Lakini la pili nijue maisha anayoyaishi kule.
Sawa sawa.
Amina.
Amina.
Ile sasa itanisaidia kujua niwasaidie vipi ili wafike mbinguni.
Amen.
Haleluya. Na tulikuwa na mikutano kama hii huko kote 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 huko mikubwa kabisa, na watu wanakuja kwa kasi.
Amen.
Lakini jambo la pili, nimekuja watu wanasema Robert ameshaondoka, hawezi kurudi tena huku, yuko Marekani.
Hayupo.
Hapana.
Hapana.
Hapa ndio chimbuko la kanisa la Kanaani.
Amen.
Sasa wale wanaoambia uongo wanione uso kwa macho,
Wamekuona uso kwa macho.
ili muende muambie hapana, nyinyi mnadanganya.
Ndio.
Wewe ukishuhudia utaenda kuambia nyinyi ni waongo.
Ni waongo. Ndio.
Kwa hiyo napita kila mahali nipo.
Amen.
Injili yetu tunahubiri kanisa la Kanaani ni vijijini, mijini na kimataifa.
Na mijini na ulimwenguni kote.
Kwa hiyo nikitoka hapa baada ya zoni zote kumaliza, nitajielekeza Mkunyu, Rubirizi, Kakerere na Rukurejo.
Amen.
Wote huko vijijini kabisa wakaone nipo.
Amina.
Nikitoka naelekea Ushirombo, Biharamulo, Nzega, baadaye ninaenda Dodoma, Kongwa, nitamalizia Dar es Salaam.
Amen.
Tarehe 14 na 15. Unanitazama kutoka Dar es Salaam usikose.
Amina.
Baada ya pale nitakwenda Australia kufungua kanisa letu huko Australia. Baada ya hapo tutakwenda South Africa, tuna kanisa letu kule nako.
Amina.
Kwa hiyo Mungu ametutuma kuhubiri kila mahali.
Amina.
Ukiona utuoni huku, tunakuwa pande mwingine ambako na kwenyewe tunahubiri. Kwa hiyo kama unavyoona kuna msimu wa mvua na msimu wa jua, ndivyo tunavyokwenda kila mahali namna hiyo. Kuna wakati kule wako wanasubiri sasa msimu wao.
Amina.
Nikitoka hapa nitaenda huku. Nikitoka nikienda kule huko wanasubiri msimu wao. Ninafika kila kongamano naendelea kufanya kazi kama mnavyoniona hivi.
Amina.
Napoongea na wewe lakini naongea na mtu ananitazama kwa TV yake.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo uongo wa shetani tunaufuta.
Tunaufuta.
Nyinyi wachungaji mnaoshinda mnasema uongo, sasa aibu yenu.
Aibu yao.
Amina.
Amina.
Ukishindwa kushindana na mchungaji Robert, ungana naye.
Ungana naye.
Mshike jirani yako mwambie ungana na bishop wewe.
Ungana na bishop wewe.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila kona tutakwenda, kokote tutafika.
Amen.
Amina. Tumetumwa kutafuta roho roho moja iokoke.
Moja. Amen.
Mshike jirani yako umuulize wagauli lako. Haya. Asante sana. Sasa kabla hatujasikia neno, kuna ushuhuda mmoja hapa ni usikilize kwanza. Mtu wa kwetu, maombezi tunaombea bure. Wewe unayeumwa una shida, tutakuombea hapa.
Bure.
Tunataka mtu wa hapa maeneo gani? Akitoma.
Akitoma.
Waone watu wa kwetu wa hapa wanavyopona.
Amina.
Kuna wagonjwa hapa? Kuna wagonjwa hapa? Maana huko kote tulikoenda tumeona wagonjwa na wagonjwa wamepona tu. Bure kabisa kabisa. Je, na hapa kuna wagonjwa?
Wapo.
Mnaona kwa TV, labda mnafikiri kuna nyoka kule, sijui kuna nini. Haya, nyoka mzione hapa. Kama zipo zitakuwa za kwenu hapa. Maana sasa nakuja kuombea huku huku muone kwa jina la Yesu bila maji wala Kwa jina la Yesu tu.
mafuta.
Kwa hiyo nahitaji wagonjwa ili wathibitishe hiki ninachokisema. Hakutakuwa na kuuza maji wala kwa namna yote. Ni jina la utalitaja hapa na watu watapokea bure.
Amina.
Cha msingi kuwe na wagonjwa. Kama hakuna wagonjwa hamwezi kuona nguvu ya Mungu. Lakini pia ushuhuda unatakiwa uwe ni watu wa kwetu sisi wenyewe.
Ndio.
Tunaowajua. Watu hapa hapa ndio washuhudie. Wakitoka kwenye mkutano waende kule wanarukaruka wanamtukuza Bwana.
Amina.
Sio unaenda kwenye maji na mafuta, unanunua mafuta, unanunua maji, alafu wote mliotoka Achitoma hakuna mtu aliyepona hata mmoja.
Bado wote ni wagonjwa.
Wala amuulizane, wewe tumeenda wote, wewe umepona mwenzangu?
Na magonjwa yameongezeka.
Hamna. Wewe umepona mwenzangu? Hamna. Lakini wamekunywa maji, wamekunywa mafuta, na hakuna aliyepona hata mmoja.
Mafuta.
Sasa lazima muulizane nyinyi kwa nyinyi, wote tumetoka kijiji kimoja, tumetoka wote Mao, tumetoka wote Achitoma, tumetoka wote Mgurusi, tumetoka wote, tumeenda kuombewa kwenye mafuta, kukanyaga mafuta na maji kutoka Pugu, kutoka Gongo la Mboto, kutoka Kawe.
Nyakasheni.
Lakini nani aliyepona?
Hakuna hata mmoja.
Wote mko kwenye daladala, mna vidumu vya maji, lakini wote wagonjwa.
Wote wagonjwa.
Sasa hawa ndio manabii wa uongo wa kuwakimbia katika jina la Yesu. Ndio. Sasa nataka tupone hapa katika jina la Yesu. Tusikie kwanza ushuhuda mtu wa kwetu. Yuko wapi dada anaitwa na mume wake? Hebu njooni hapa. Njoo hapo na mume wako yuko wapi?
Yesu.
Sawa sawa. Okay. Haya. Sogea sogea kidogo hapo ndipo. Ndio. Ndio, subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa tuwasikilize hawa watu, tunawajua watu hatuwajui?
Tunawajua.
Ni watu wa kwetu hapa.
Wa kwetu.
Walikuwemo kwenye vijiji vya kwetu huku. Huyu mama anajieleza, labda tumsikie kwanza binafsi. Ushuhuda wako ni nini dada?
Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Gertrude Josephat. Ni muolewa wa hapa hapa Nyakanga hapa Kitoma.
Sawa
Mimi changamoto yangu na mme wangu tulikuwa tunakunywa pombe, tunalewa sana.
Msikie mic hiyo.
sana
Yaani sana mpaka mwili wangu nilikuwa nimekonda, nimekuwa kama mbibi.
sana.
Yaani hata ndugu zangu walikuwa wamenikataa. Wanasema kwamba tutakuja tukupige kwa sababu unakunywa pombe, unalewa. Asubuhi asubuhi tunakuwa tumefika vilabuni hapa hapa Kitomani. Unawapa Kitomani wananifahamu. Haleluya. Yaani nilikuwa tunapigana, tunagombana na mme wangu, tunashikiana visu, panga, tunataka kukatana. Usiku nakimbia huko migombani, najificha. Asubuhi narudi. Tunaenda kwenye pombe. Tunapiga pombe za kutosha. Tunalewa, tunaenda nyumbani, hata na kuwapikia watoto siwapikii. Na chakula kinakuwemo ndani lakini sipiki. Ninaenda kwenye pombe, ninalewa. Wakiniambia majirani zangu mimi nawatukana, nawaambia nyie toka hapa. Toka usiniambie. Wanakuja kunishuhudia ili niende kanisani. Nakataa kabisa, nawaambia ah, nyie nitokee. Nitakuja. Nyie mnanitakisha nini? Nitakuja mimi. Lakini nilipoguswa sana, akaja Mama Tusha akaniambia twende kanisani. Nikasema ndio. Namshukuru Mungu, nimeokoka, Mungu amenitua mzigo. Mzito. Mpaka sasa hivi mwili wangu mnaniona ninavyofanana, nimeshakuwa bonge. Yaani namshukuru Mungu, nasema asante.
Asante. Hatimaye leo unayo furaha.
Yaani ninayo furaha ya kutosha, hata madada zangu wanafurahi sana, ndugu zangu wanafurahi sana. Nimeokoka mahali hapa, nimeshatembea mijini, yaani hii kanisa. Mje muokoke hawa ndugu zangu wenye matatizo mbalimbali, kwa Yesu anapona tena bure. Mwache kwenye mafuta na maji, Yesu anapona bure.
Amen. Asante. Mnamsikia huyu? Ushuhuda wake ni wa kwetu huyu. Ni mlevi wa hapa hapa.
Lakini kipindi kile alikuwa anapigana visu ndani na mume wake, hakuna amani, vurugu tu, mume pombe cha pombe na mke yani wanasema mlingoti chuma na bendera chuma. Zinapigwa ndani kabla ya chakula. Sasa umeishi na tabia hiyo muda gani? Miaka mingapi?
Miaka 2 ndio
Miaka miwili. Kwa hiyo kila mtu atakuwa anakushuhudia, anakujua.
wananijua Wakitomani, marafiki zangu ambao nilikuwa nakunywa nao pombe.
Haleluya. Jamani, mtu ni wa kwenu si wa kwenu? Na Yesu anaokoa okoi. Namshuhudia huyu hapa ya kwamba kweli ameacha pombe kabisa. Hata akiziona hazimvutii tena kama zamani. Ile roho Mungu ameiondoa ndani, amekuwa mtu mwema kama mnavyomuona hapa katika jina la Yesu. Lakini pia anashuhudia ameshatembea na kanisa la Kanaani kwenda kuhubiri Injili kila mahali. Kanaani hatutulii wala hatupoi. Watu wengine walikuwa wanauliza, hivi nyinyi Kanaani mmerogwa kila siku hamtosheki? Watu wote mlionao bado mnahangaika. Mbingu haina watu. Makanisa yana watu, viwanja vya mpira vimejaa watu. Ni kweli? Kwa hiyo sasa hatuwezi kutulia, maana agizo la Yesu, nendeni kote kote mkahubiri Injili. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha hatutulii wala roho moja iokolewe. Ikiokolewa roho moja kama hii, mbingu inashangilia. Hata kama nyinyi hamshangilia hapa, lakini Biblia inasema malaika mbinguni wanafanya nini? Sasa hebu zungumza na mwanaume tukusikie.
Haleluya, wana Mzambarauni. Bwana asifiwe. Basi kwa majina naitwa Josephat Yese, nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Mimi changamoto zangu kama mwenzangu alivyokwisha kusema ni hizo hizo za hatari. Kwa hiyo sisi tulikuwa ni makamanda wa walevi. Yani mimi yani yangu ni mengi kwa kweli, kusema kweli, labda ni kwa ufupi. Mimi nilishakutwa hapa, simu sina, viatu sina, mambo mengine sina hela, ninaokotwa asubuhi. Nimekunywa kama leo, nalala huko mpaka kesho asubuhi, ninaokotwa na wapita njia.
Si?
Kwa hiyo mambo mengi yani siwezi kuyamaliza.
Leo umeokoka.
Nikaokoka, ninayo furaha na sijarudia, tangu nimeokoka sijarudia mambo hayo.
Unayo furaha. Yes.
Ndio lililonisaidia.
Piga makofi. Piga makofi. Asante, asante sana. Jamani, mnawasikia ama wasikii? Haya, shuhuda zinakuwa za watu wa kwetu wenyewe. Yesu anaponya bure. Wewe ulioshindikana kwa ulevi, ulioshindikana kwa uzinifu, ulioshindikana kwa umalaya, ulioshindikana kwa uganga, njoo kwa Yesu akupumzishe mizigo. Utaokoka bure, utapona bure, bila fedha wala dhahabu, bila mafuta wala maji, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Unanitazama kwa TV yako, mko mitaani hapa hapa, watu hawa ni wa kwetu. Askofu anayesema haya ni wa kwetu hapa hapa, mnamuelewa vizuri. Na hakuna manipulation. Ni vitu, hakuna ujanja ujanja, ni kitu kiko wazi, Yesu amekifanya. Sifa na utukufu ni za nani? Piga makofi kwa Yesu. Terenganja, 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 tika ulile. Asante. Asante sana. Basi tuketi, wakati wanaketi tupige tena makofi na vigelegele. Amen. Baada ya ushuhuda huo sasa tumwombe Yesu ili na wewe upone kama hawa. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa kutupa neema kuwepo zoni ya Mzambarauni. Asante kwa neema kipekee ambayo unaenda kuwabariki watumishi hawa. Kila anayesikia mahali hapa ama kwa TV ama sasa apokee kama wengine wanavyopokea.
Mipango ya kichawi ishindwe. Mipango ya giza ishindwe. Kila kazi za giza zihame. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen. Somo letu tunaloangalia, tunaangalia somo lenye kichwa saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9 ndio kichwa cha somo. Tuangalie Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3, tunapata neno la msingi mahali hapa, na Biblia inasema hivi. Tumepata?
Amen.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambayo walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu hilo. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kutoka kwao.
Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Ndio.
Sema, nilicho nacho ndicho nikupacho.
Nilicho nacho ndicho nikupacho.
Aha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo za vifundo vya miguu yake zikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda akiingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amina.
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka pale penye mlango wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabu mambo yale yaliyompata.
Amina.
Haleluya. Tunamuona mtu hapa kiwete tangu kuzaliwa, hawezi, ametibiwa, hamna majibu.
Ndio.
Wameenda kwa wataalamu, hamna kitu. Kama kupaka mafuta amepaka, hamna kitu. Kama ametafuta maji, hamna kitu. Amembeba kumzungusha kila mahali kwa waganga, wameshindwa kumsaidia. Sasa walichoamua wakaona mweke tu awe, kwa sababu hana uchumi hana nini, basi asubiri huruma za watu wampe sadaka. Amefanya vile miaka mingi, anaingia hekaluni, hekalu halina msaada, wachungaji hawana msaada.
Ndio.
Anaenda kwenye kanisa, hawana msaada wa aina yoyote. Wachungaji hawa, mashehe hawana msaada, mapadri, maaskofu hatuna msaada, wako tu pale miaka mingi sana. Sasa watumishi hawa Petro na Yohana walikwenda kusali, wakamuona yule mgonjwa amekaa pale miaka mingi, hana msaada wa aina yoyote.
Ndio.
Na yeye alipowaona, alichokuwa anaomba sio kupona, kwa sababu alishakata tamaa. Kuna wakati unakuwa na magonjwa unakata, unasubiri kufa tu.
Tamaa. Ndio.
Umelala kitandani unasema mimi sasa niitie wanangu ninakufa. Kwa hiyo kuna mahali mtu anaugua, hata watu wanaokutazama wanasema wewe hutapona.
Ni kweli kabisa.
Wanaanza kuambia watu mjiandae. Mnasemaje Kinyambo?
Mwende.
Mwete kateke tiko. Aha, mteigure manya tiko. Huyu mtu anaja kufa muda kugona gona. Atakufa muda si mrefu ujao. Kwa hiyo wanakata tamaa. Kuna wakati unakuwa na maradhi, umetibu kila mahali. Maradhi ya siri, maradhi ya wazi, kifua kinauma, mgongo unauma, masikio yako usikii, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, umekata tamaa. Umesoma, umehangaika kutafuta kazi, mwisho umeamua kurudi kijijini, ukijua kazi hakuna, kila kitu hakiko, unakata tamaa. Kuna wakati unateseka na ndoa mpaka unakata tamaa.
Ni kweli kabisa.
Kuna wakati unateseka na ulevi kama hawa mpaka unakata.
Tamaa.
Unasema unafika mahali mtoto wako ndio mlevi, mume wako ndio mlevi, mke wako ndio mlevi. Mwisho unabaki HBO kizara tokigura. Acha nikae naye tu, unakata kwamba bwana basi kama ni mbwai iwe mbwai, acha nikae naye mwanangu hapa.
Ni kweli kabisa. Tamaa.
Aweko tu hapa, ni mlevi, ni mvuta bangi, ni gangster, anapiga wazazi wake, anapiga, ni mtukanaji. Unazaa mtoto anakuaibisha kwenye mtaa, ni kahaba.
Ni kweli kabisa.
Analala klabu kama hivyo, anamuokota asubuhi. Ni mtoto wa kike, atakuwa na maisha gani?
Mabaya sana.
Ni mke wako, ni mke wa mtu, analala na kila mwanaume anayemuona huko barabarani. Unakuwa na maisha gani?
Mabaya sana.
Unafika mahali unakata tamaa kabisa kwa mtoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako. Hivi mimi ndoa yangu itakuja kutulia? Hakuna msaada kwa wanadamu, lakini kwa Yesu ni yes, itakuja kutulia. Ukitafuta madhabahu sahihi, tatizo tunaenda kwenye madhabahu ambazo sio sahihi.
Ni kweli.
Madhabahu ambazo sio sahihi, wanatuibia hela, wanatuuzia maji, wanatuuzia mafuta, wanatudanganya danganya, wanafanya miujiza ambayo ni manipulation tu, kwa sababu naona kwenye kioo cha TV fulani kapona, ni ushuhuda wa uongo ambao hauko. Huwezi kumuita yule ukamtafuta ukakamuuliza, umuoni, kwa sababu unaangalia kwa TV tu basi. Lakini ilikuwa miujiza ya kutengenezwa. Tunasikia mambo haya Kenya, tunasikia mambo ya Kongo, tunasikia mambo haya Kampala huko Uganda, Tanzania. Leo tuna watu wengi wanatengeneza miujiza kama kiboko ya wachawi. Alikuwa anadanganya watu tu, lakini alikuwa mwizi wa pesa za watu, si ndio? Kila watu wengi wameibiwa. Wewe Dar es Salaam unanitazama ndio ulikuwa usipime. Watu kutoka mikoani wanaenda Dar es Salaam, wanaenda huko Buza, wanatafuta tumuone 500,000, tufanye vile 500,000. Akimweza anawatukana, sio mchungaji wa chochote, ni wizi wizi mtupu.
Wizi mtupu.
Anasema mimi hata mbingu akiniambia niingie mbinguni, niache wanawake niingie mbinguni, kwenda kufanya nini?
Anawaambia wanamuuliza ya mbinguni, yeye
Huyu ni mhubiri kweli? Lakini akivaa suti akaweka kola hapa akasema mimi ni mtumishi, kwa sababu wewe hujui kupambanua, unadhani ni mtumishi wa Mungu.
Kweli kabisa.
Lakini mwisho wa siku alidhihirika wazi, kila mtu, Bwana Yesu akamfunua, akaonekana wazi wazi, akawacheka Watanzania, nimewaibia kweli, nimeshiba hela za Watanzania, wajinga ndio waliwao.
Waliwao.
Inawezekana unanitazama na ulikwisha liwa, ila ni siri yako.
Sana tu.
Mshike jirani yako muulize, na wewe ulishapaka mafuta au maji?
Na wewe ulishapaka mafuta. Anasema alishapaka.
Ulishaenda na wewe ukaliwa hayo hayo. Mafuta maji nibarikiwe. Mafuta maji, kila ukiweka mafuta ndio gari inapinduka. Ukiweka mafuta na maji ndio pikipiki inapata ajali. Mkiweka mafuta ndio vijana wengi wanakatika siku akipaka mafuta unakuta ghafla tu amegongana na mwenzake. Kumbe ameenda kutolewa kafara. Msioneone ubwabwa unaopikwa na mtu tajiri tu anasema nataka kualisha jamii, muangalie msiende kula ubwabwa. Kila anayekula ubwabwa anasajiliwa kule kuzimu na atakufa mmoja mmoja kama kuku. Kwa hiyo mkiona chakula kaa mbali kabisa, bora ofene nenja na changa chonga ulio mwawe. Ufe na njaa lakini uwe kwako. Haya mambo kuona matajiri tunakupa hela tunataka kugawa, msiende kabisa. Yaani unaweza ukashangaa leo mtu anakuambia nikupe hela ukanunue kahawa, nikupe hela ununue kitu fulani. Mule ndani anaweka, kuna hela zake mule anaweka ambazo zinafanya uwe maskini. Mtu mmoja ananiambia, tajiri mmoja huko mahali Kagera hii, ananiambia alikopa benki milioni 200, akauza, alikuwa anapungukiwa 50, alitaka milioni 250. Benki ikampa 200. Tajiri akaenda kwa rafiki yake naye tajiri akamkopa milioni 50. Mule katikati iliwekwa 10,000 ya kishetani. Yule bwana alifilisika. Walikuwa wanafanya wote biashara, lakini huyu alimwahi, huyu akamloga. Zile pesa zote zikafilisika. Kila kijitahidi kumlipa deni lake halilipiki. Lipa lipa deni lake halilipiki. Benki kalipa kamaliza, kabakisha la huyu bwana halilipiki. Kila kikaribia kulipa anapata matatizo. Akikaribia kulipa anapata majanga. Akikaribia kulipa mitumbwi sio imegongana. Akikaribia kulipa mabasi yamegongana. Ameteseka na hilo deni. Kwa hiyo tu milioni 50 ameshindwa kuilipa. Yule bwana anasema nikilipa ikifika milioni 30 nashindwa kumaliza 20. Nimekaa na hiyo deni. Sasa ukishindwa kulipa ina accumulate, manake inaongeza riba.
Sawa.
Unakopeshwa kwa riba ikakua tena karudi 50 ya kwanza.
Riba.
Alishaipunguza lakini karudi tena pale. Anapambana kulipa wapi? Ni kwa nini? Uchawi umefanyika ndani ya mahali pale.
Ndio.
Wewe unapoenda nipe hela nikanue kahawa, nipe hela nikakufanyie biashara, unaweza ndio hata Na hata nyumba yako ukauza, vitu vya ndani vyote ukaviuza. Kuna mikopo leo ya mashetani, mnakopeshwa lakini hamtajiriki isipokuwa mnafilisika. Kweli sio kweli? Unauza kile ulicho nacho ulichopewa na Mungu, leo umekimbia mji kabisa. Unakimbia mji na nyumba yako unaikimbia na kila kitu anaipiga bei, unarudi kuwa maskini kabisa. Unaweza kujifika mahali ukawa mlevi tu, umekata tamaa. Wakati mwingine unaenda kufungwa kwa ajili ya pesa hizi ambazo tunaona, njoo, njoo ule wali, njoo ule bwabwa, njoo ule nini sijui, hela za bure, kila mtu 2000 2000. Mjihadhari. Amina. Mnaweza mkafa kiurahisi sana. Mwenye masikio asikie. Umehangaika, mumeo hataki, hana amani ndani ya ndoa. Tunaona kwa mbwembwe hapa barabarani, magari pi pi pi. Leo hii ndani ya nyumba hakuna tena zile honi kile zilizokuwa zinapigwa, ndio vibao unavyopigwa.
Ni kweli kabisa.
Ndio makofi unayokung'utwa ndani. Na hakuna amani tena. Amekuzalisha watoto, ana makahaba wengine. Leo mkilima kahawa, mkimaliza anapelekea makahaba. Leo kazi zinazofanyika zote ni za uchawi.
Uchawi huo.
Leo tunapoelekea mwishoni, Biblia inasema hali ya uchumi itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo watu wengi watakimbilia kwa shetani ili kujua labda atawanusuru, kumbe ndio anawaua. Naongea na watu? Ndio anafanya nini? Anawaua. Utaona kila anayeuza pombe lazima aweke uchawi. Ili kila mtu anayepata hela yake ya kahawa anaenda pale pale. Ni kama vile umemfunga, anakaa kwenye kichaka kimoja tu. Hela zake zote akivuna, naleta mwawe. Kara kuzobu nyobwa. Kara kuzobu himba. Kara kuzobu kahawa. Omwawe. Haendi kokote, akiuza maharage kwako, akiuza mahindi kwako, akiuza chochote Viela kivipata kule kwako.
kwako.
Unashangaa mbona unakunywa baa moja tu, kawekewa dawa pale. Na mtu anayeuza baa afurahi mtu kuacha pombe. Shuhuda kama hiyo huwezi kumfurahisha muuza baa.
Hapana, anachukia sana.
Anachukia sana kuona macha pombe umetutulia hivi. Muuza baa yote anachukia sana. Hawezi kupenda walokole, hawezi kupenda injili kama hii.
Ni kweli.
Kwake injili kama hii ni sumu kabisa, anachukia.
Kweli kabisa.
Anaweza kusema funga TV hiyo. Sitaki kumuona huyu bwana anahubiri hapa. Ni kwa sababu anaona anapata shida sana. Nguvu ya Mungu iliyoko Kanaani ni kubwa mno. Inaweza kumbadilisha kila anayesikia katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza sasa, kama huyu alivyookoka hivi, rahisi tu.
Rahisi tu.
Wewe kama ndoa yako imeshindikana, Yesu anaweza.
Anaweza.
Mume amekimbia kwa sababu ya familia, leo ukiomba atarudi. Mkeo amekukimbia atarudi. Watoto wako na mafarakano, Mungu atawaimarisha leo. Yale yaliyokuwa yakikushinda unaweza kuyashinda leo. Ukimwamini Yesu inawezekana. Mshike jirani yako, mwambie ukimwamini Yesu inawezekana.
Yesu, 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 Yesu.
Amen. Sasa utaona tunaye askofu wetu wa wilaya. Hebu njoo. Huyo hapa yuko. Maisha yake mnajua hapo zamani yalikuwa ya waganga, ushirikina, ulevi, nini, kuuza pombe, yes. Lakini leo amefanya nini? Ameokoka, ni mtumishi wa Mungu, leo ndio askofu wetu wa wilaya. Tunaye hapa. Tunaye mchungaji. Mchungaji wetu wa wapi? Njoo. Wa Mrusimbi yuko hapa, anafanya kazi ya Mungu Mrusimbi, tuna kanisa. Aha. Njoo. Thompson yuko wapi? Ametoka kidogo. Eh?
Yupo.
Haya haya. Mnamuona huyu hapa? Alikuwa anayemuuza pombe kwa na vilabu, ndio alikuwa na walevi wote walikuwa wanakunywa kwake. Lakini Mungu aliona amuokoe mwenye kilabu na walevi wote wakasambaratika. Lakini hakuwa tu anauza, alikuwa agent, wakala wa kusambaza gongo. Polisi inamtafuta kila mahali, imemshindwa kabisa. Lakini Yesu kambadilisha.
Hakuna klabu, hakuna chochote, ugomvi umeisha, ndoa yake imetulia na mambo yake yako sawa sawa, ana gari. Ni mtu ambaye sasa unaenda kumkopa hela wakati alikuwa anakopa hela. Biblia inasema mtakopesha wala hamtakopa. Matokeo ndio haya hapa. Hawa wanaosimamishwa ni watu wa kwetu. Huko hapa hapa kwetu, uko wapi kule? Kamuli hapo, wala sio mbali. Ni watu wa kwetu. Lakini Yesu amewabadilisha. Yesu anafanya nini? Kama unaona kuna mtu mmoja abadiliki, ni mmoja tu. Naye tunamwombea Mungu aweze kubadilika. Ni mmoja mmoja, hata kwako, hata wapi. Anaweza kuwa watoto saba, watoto watano wakawa wazuri, lakini wawili wakawa wa. Huwezi kusema watoto wa mama huyo ni wabaya, hapana. Ni mmoja, lakini wengine wanaweza kuokoa kabisa vizuri. Na ushuhuda wao ni mzito, haukanushiki. Sasa shetani husema kama ameokoka mbona fulani hajaokoka? Na yeye tunamuomba yuko siku atasimama vizuri. Hakuna mtu mbaya kwa asili. Amina. Ni ile roho tu ikiondolewa kila mtu anakuwa mwema. Na wewe ukiamini leo Mungu atakubadilisha kama hao. Tuketi. Piga makofi terenga terenga kwa Yesu. Amen. Gambira jirani ya kwamba Yesu ndo mshaija. Haleluya. Sasa dakika 15 za kumaliza kabla sijakuombea. Sikiliza. Tumeona hapa huyu kiwete amepona kwa imani, hakumwagiwa maji, hakula mafuta, wala hakukanyaga mafuta, wala chumvi, wala udongo, wala takataka zinginezo zozote. Mitume hawa walikwenda wakamwombea kwa jina la Yesu. Nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu wa Nazareti simama Akaondoka.
uende. Amen.
Kuna maji hapo. Leo tuna watu wanasema unajua Elisha alichukua chumvi akaweka chuma cha shoka kikaelea. Alichukua chumvi akaweka kwenye maboga yalikuwa machungu yakawa matamu. Kwa hiyo ukitumia chumvi na mtu akiamini chumvi anapona. Hizi enzi ni nyingine.
Sawa sawa.
Yesu hawezi kaja afu bado tukatumia vitu vya analog.
Amina.
Tunatumia jina la Alisema kwa jina langu mtatoa pepo.
Yesu. Amina.
Hatuhitaji vifaa vya kiroho vya aina yote.
Amen.
Leo inabidi kila mtu abebe jina la Tukikuta mtu anahubiri injili dhaifu kama hiyo, tujue huyu sio Mpentekoste.
Yesu. Ni kweli kabisa.
Kama ni Mpentekoste ana madhaifu.
Ndio.
Amesharogwa. Hana uelewa wa kutosha. Lakini leo tuko kidigital zaidi, tuko kidijitali. Yesu anasema kwa chumvi mtatoa pepo?
Hapana.
Kwa mafuta mtatoa pepo?
Hapana.
Kwa agizo kuu ndio hilo, tumfuate huyu ndio mwenye amri ya mwisho.
Amen.
Achana na kina Elia, achana na kina Mathayo, achana na kina Daudi na wengineo wote akina Elisha. Huyu anatuagiza, nendeni mkapoze wagonjwa kwa jina langu mtatoa Pepo kwa jina la Yesu tu magonjwa watu wanapona.
pepo. Amina.
Sasa wachungaji wakishachoka wakaona Yesu ajibu, wanafikiri sasa ni kutafuta chumvi kuwadanganya watu. Hapana.
Hapana.
Tafuta nguvu ya Mungu. Mtumishi mwenzangu anayetazama, tafuta nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaanza na unyenyekevu. Kwanza unasema mimi sijui. Jambo la kwanza unavunja msingi wako. Sasa unataka kuja na msingi wako utumbukize mahali pengine, ndio maana unafeli. Vunja kwanza msingi wa kwanza.
Amen.
Alafu sema mimi sijui, shuka, nyenyekea, sema sina ninachojua, nahitaji msaada. Haijalishi ni askofu, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni nani, unasema nahitaji sasa na mimi nianze upya. Mungu ataanza kusaidia pale unapogeuka.
Amina.
Musa alipoambiwa angalia kijiti kinawaka kiteketei, alipogeuka ndipo Mungu akasema naye. Kama ugeuki, Mungu hana shughuli ya kusema na wewe. Kama Musa asingegeuka, Mungu asingesema naye.
Ni kweli kabisa.
Na wewe ukigeuka, askofu, baba mchungaji, baba mtume, Mungu ataanza kusema na wewe upya.
Amen.
Shika jirani yako mwambie geuka leo.
Geuka leo.
Ukitaka kupona lazima ugeuke. Amina.
Amen.
Tuache dini kabisa. Sasa leo unataka na dini yako na mambo yako na dhambi zako, mchungaji tu akuwekee mikono. Mungu anataka kugeuka. Kugeuka ni U-turn. Unageuka, unaangalia sehemu nyingine kabisa. Sasa unaweza kusema hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu niombee. Mungu anataka ukisema leo kweli mimi ni mwenye dhambi. Mungu naomba, nimeteseka miaka yote inatosha. Naomba ile tendo la kufanya hivyo kageuka ndani ya moyo wako, Mungu anakushika mkono kabisa. Lakini kama hujageuka, utakaa miaka mingi na mikaka na utabaki na maisha yale yale ambayo yamedumaa. Mwenye masikio na asikie. Lakini tunaona jambo lingine hapa. Huyu mtume, hawa mitume walipomwombea mgonjwa, kumbuka tendo la kupona ni la imani. Na narudia tena, tendo la kupona ni la ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Sasa huyu mtu ni mgonjwa. Huyu mtu anaomba fedha, aombi kupona. Lakini wanamwambia sisi hatuna fedha, tuna Yesu. Ukimkubali saizi anakuokoa. Basi baada ya kugeuka kusema mimi mkiweza kuniponya, yani hata fedha sihitaji, ninachohitaji ni uzima tu. Basi wakamwambia kwa jina la Yesu simama. Hiyo ni imani. Lakini lazima kifate kitendo. Kitendo ni kumshika mkono. Alipoanza kutembea na chechemea, hatua kwa hatua, miguu yake, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kwa hiyo tunaona imani na matendo vilifanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo nawe tukimaliza kukuombea kama ni mgonjwa, baada ya maombi ufanye ambalo hukuweza kufanya kabla. Unyoshe mgongo wako, uangalie uvimbe wako, kama ni kipofu jaribu kusoma, kama ni kiziwi msikizishe, kama ni mgonjwa mtembeze. Kama huyo angeliombewa kwa imani alafu akaendelea kukaa hapo hapo, angeendelea na ugonjwa wake.
Ni kweli kabisa.
Lakini imani inatenda kazi pamoja
Na matendo.
na matendo. Nikusomea andiko la mwisho la Yakobo 2, Yakobo 2, James chapter 2. Sura ya pili, mstari wa 17 tu, labda tusome wote. Tumepata? Hivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa na nafsini mwake. Haleluya. Aha. Mstari ule labda tufulize mpaka wa 20. Hivyo hivyo na imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu akisema wewe unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nikuonyeshe imani yangu kwa njia ya matendo. Ya matendo yangu. Wewe uamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, na mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Ndio.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu, usiye kitu, ya kwamba imani isipokuwa na matendo haifanyi nini?
Haizai.
Haizai. Sawa sawa. Kwa hiyo imani bila matendo imekufa.
Ndio.
Tunapozungumza kuokoka ni imani yenye matendo.
Amina.
Imani ya dini ni mtu anaamini tu Yesu namjua, anavaa msalaba, anavaa kofia, na mimi ni wa Yesu, mimi ni wa dini. Lakini matendo yake unayakuta sio.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni imani iliyokufa.
Ni kweli.
Ndio maana walevi wote walioko kila mahali wana dini.
Wote wana dini.
Wanaingia makanisani. Lakini wanarudi wanafanya yale yale.
Yale yale.
Kwa sababu hawana nini? Matendo yanakuwa imani zao yanaua imani yao.
Ndio.
Wanaingia makanisani lakini ndio wachawi. Wanaingia makanisani lakini ndio wanaoongoza kwenda kwa waganga na kutoa ndagu na kutoa kafara za watoto wao. Wote hawa wana dini. Kwa hiyo imani inafanya kazi kwa hiyo na mtu naye akisema nimeokoka anatakiwa awe na matendo. Kinacholeta tofauti kwenye mtaa unaposema nimeokoka sio ile imani ya Bwana asifiwe.
Hapana.
Ni nini?
Matendo.
Kwa hiyo matendo ndiyo yana impact kubwa kuliko maneno.
Amina.
Kwa hiyo leo tuna walokole wana imani, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo mabovu. Matendo yanazuia injili.
Matendo, unaposema nimeokoka alafu matendo yako kwenye mtaa ni mabovu, nagombana na watu, ni mwizi, ni mkorofi, ni mwongo, ni tapeli, unafanya imani ile inaonekana imekufa. Wana imani zilizokufa, lakini wana Bwana asifiwe nyingi sana. Mungu anahitaji imani iende na matendo. Ndio maana nimepita mimi mitaani kuangalia waumini nilio nao wana matendo. Wakiimba kwaya hapa kuna watu watawanyosha vidole. Wakiwaona hapa kuna watu wananyosha vidole. Na wewe umeokoka. Sasa nileba askofu ya kuondero. Kature. Kweli sio kweli? Nimekuja kuwatazama na wewe umeokoka. Wanaotakiwa kujua umeokoka ni wale unaokaa nao. Amen. Majirani zako ndio wakushuhudie. Amen. Amina. Amen. Ndio wafanye nini? Wanishuhudie. Wakushuhudie maisha yako. Kwa hiyo walokole, maisha yale ndio yanayofanya watu wavutiwe kuja kwetu.
Amina.
Haleluya. Kama tunaishi vibaya kwa watu, tunatapeli vitu, tunachukua hela hapa, tunachukua hela pale, wanaona wokovu kama upo. Tunaowaua ni sisi tunaosema Bwana asifiwe. Mshike jirani yako mwambie hasa wewe. Hasa wewe. Haleluya. Haleluya. Hebu njoo ni Jijora mwiko wapi? Haya, huyo simama huyo. Aha, huyu bwana nimepata taarifa zake karibuni kabisa.
Sawa.
Zinasema katika wote mafundi walikuwa wanajenga, yule kijana ameokoka.
Ndio.
Kabisa, aina yeye akianza kujenga ni kujenga tu.
Ni kazi.
Kazi kazi.
Hey.
Alikuwa na vijana wenzake wanasema wale wengine wana mambo ya wanawake, lakini yeye wala ana kazi tu. Nafikiri yule yuko vizuri sana. Hizo sifa nimesikia mitaani. Sijasikia kwake, hata yeye mwenyewe hajui, ndio anasikia. Anasema wanaoshuhudia ni wale kule, wanasema yule amekuwepo peke yake, ndio hata ukimchokoza. Unajua wanawake huwa wanatujaribu Alafu akishamaliza kujaribu akiona ni dhaifu, wanakutoroka hata ulichotaka hawakupi.
sana sana.
Mradi tu amejua udhaifu wako ni huwa. Wanajilegeza legeza. Wewe unaweza kufikiri sasa huyu amekubali. Ukishaanguka tu ukasema tayari, uone tena.
Anakukimbia.
Alafu mbaya wanaanza kushekea. Wanaanza kutangaza sasa. Nyakanya akanya nachoka na mwanga.
Ego.
Nimbeia?
Ni kweli.
Sasa usipojua mitego yote ya kinadamu ililetwa na wanawake.
Ni kweli.
Kaa mbali na wanawake.
Kaa mbali.
Amina. Hata akikuchekea chekea usifikiri atakubali, atakuja kutia aibu.
Ego.
Anakudanganya tu kusema haya umelizika, umeona nimewinda leo, kumbe umewindwa.
Sawa.
Yaani mawindo utayala, wewe ndio utakayeliwa.
Ni kweli.
Kiketi mwanangu hapo. Mwenye masikio nazungumza nawe unanitazama kwenye TV yako. Haleluya. Kwa hiyo matendo yananukia, ni manukato, na watu wanayaona wanavutiwa kama nyuki kuja kwa kanisa ambalo wana watu waliookoka serious.
Amen.
Tutafute madhabahu sahihi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwisho, imani sio na matendo Imekufa.
imekufa.
Kwa hiyo Mungu anachotaka, kila mtu anasema anamjua Mungu. Je, Mungu anatujua?
Hapo sasa.
Unaweza kumjua rais, ukamjua mwenyekiti wako wa mtaa, lakini yeye asikujue. Amina.
Amen.
Lakini ukitaka kupokea muujiza lazima uhakikishe Mungu naye anakujua.
Amina.
Kama vile wewe unavyohangaika na mtoto wako kwa sababu umemzaa mwenyewe unamjua.
Ndio.
Lakini mtoto mwingine hata akifa njaa uhangaiki naye. Hakuna mtu anaenda kwa kutafuta huko kujinyima kwa ajili ya jirani.
Hayupo.
Kila mtu anajinyima, anafanya kazi kwa ajili ya mtoto wake, familia yake. Mkate ni wa mtoto wake, maandazi ni ya mtoto wake, maziwa ni ya sio wa jirani.
Ni kweli.
Wa jirani hata ukiomba una njaa, unafia hapo, hawakupi.
Ni kweli kabisa.
Cha namba kwa magufa.
Ni kweli.
Amina. Ana kandizi viwili, ana mayai mawili, aje kuupa na wewe wa kazi gani?
Hawezi kukupa.
Hawezi kukupa. Hawezi kafanya kazi ukalima, akasomba mchanga, akapiga mawe, akabeba, akaja kukuletea wewe jirani yako kwamba una mtoto ana njaa. Uliona wapi?
Haipo.
Kila mtu anahangaika na watoto wake. Na Yesu naye anahangaika na watoto wake waliotubu dhambi, walioacha dhambi, uasherati, ulevi, walioacha ugoro, walioacha mawigi na mikorogo, waliokaa na mke mmoja mume mmoja, ndio Yesu anahangaika nao. Lakini Wakristo wa kawaida, watu wa dini tu ambao hawataki kuokoka, wanapingana na wokovu, Mungu ashughuliki nao.
Anawapa mahitaji ya lazima kama mvua na jua. Hivi hata mwizi anapata, mlevi anapata, kila mtu anapata aliyoko duniani, hata mganga wa kienyeji naye anapokea. Amina. Lakini vitu special anapewa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka uzima uwe kwako, lazima kwanza ubadilike. Utoe maisha yako, umpe Yesu akuokoe. Umfanye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu aingie ndani akuongoze badala ya kujiongoza. Ukimkubali Yesu namna hiyo, Biblia inasema akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako. Shike jirani yako mwizi, utampokea Yesu leo? Ndio. Ndio. Lakini pia ujue baada ya maisha haya kuna maisha mengine baada ya kufa. Kila anayefanya dhambi ataenda motoni. Kila anayeelewa, anayezini ataenda motoni. Kila asiyesikia sheria za Mungu anaenda motoni. Kama vile unavyoona wanadamu tumepewa nchi yetu Tanzania ama Uganda ama Kenya, kuna sheria mule kwenye nchi. Ukienda Amerika kuna sheria, Ulaya kuna sheria zao, Tanzania, Uganda kuna. Ili uishi vizuri utii zile sheria za mule ndani, utakaa vizuri kabisa. Lakini ukizinajisi, usipozifata, unaenda wapi? Gerezani, jela. Leo si tuko nje, tuko huru, lakini kuna watu sasa wameshalala, wako gerezani, wamefungwa maisha, wamefungwa miaka 10, miaka 20, wapo huko. Sisi tuna uhuru wetu wa kutembea, tuna enjoy, lakini kuna ndugu zetu wako ndani ya magereza mchana huu, wao tayari wamesha lala, hawana uhuru wote, wako kwenye shida, wanalala kama silesi za mkate, wana maisha magumu sana, hakuna msaada wa aina yoyote, hawawezi kutoroka, wamelindwa pale, wakae mpaka wafe, wengine miaka kadha wa kadha. Kweli sio kweli? Lakini wale wanaofungwa ni wale wakorofi tu, wale watu wema kama wewe huko mtaani una uhuru wako. Ni kweli? Sasa na mbinguni hivyo hivyo, wale wote wasiosikia sheria za Bwana wanahubiriwa hawasikii, wanaendelea kulewa, wanaendelea kuzini, wanaendelea kuiba, wanasema vya ulokole usiviniambie, lele lele, sawa. Lakini kama umevunja sheria za Mungu, jue kifa unaenda motoni. Kule hakuna maombi tena, kule ni gereza. Ni kama vile mtu kishakosana huku mtaani ukatoka polisi unaenda mahakamani, mahakamani gerezani, tunakusahau huku. Kwa hiyo na wewe ukiambiwa hapo kisha kufa hakuna cha nisamehe, hakuna cha sadaka, hakuna cha askofu, padri niombee, sijui kasisi. Hiyo yote wanadanganya watu. Ukisha kufa mara moja ni hukumu. Hivi wanavyofanya fanya hivi, wanawashawasha mishumaa sijui majivu, wanawafariji ndugu walio hai, lakini nyie mliokwisha kufa hamna msaada wote. Kwa hiyo kama ukikataa kuokoka leo, ukikata roho, basi hakuna cha nisamehe, hakuna toba tena, ni kutazamia hukumu yenye kutisha. Wale wote wasiosikia wanaenda jehanamu ya moto, wanachoma moto milele na maumivu. Hebu jaribu kuweka mkono kwenye moto kama unavumilia. Mtu akuchome sindano kidogo, kama utarusha kidole chako. Kuna watu mpaka leo wanaogopa kuchomwa sindano, hawataki kuisikia kabisa. Sasa kule motoni ni milele na sindano kama zile zinakuchoma moto na kuwasha, ulimi utakutoka kama mbwa, kama Lazaro. Tume mtu achove ncha ya kidole anarudishe ulimi wangu, anasema hakuna nafasi tena. Alitakiwa afanye hivyo akiwa duniani. Huku duniani sisi tunapita kuhubiri, lakini mtu anakataa. Mwisho anakufa. Ukisha kufa, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni babangu mzazi, siwezi kumsaidia tena. Namsaidia akiwa hai, akisikia maneno haya, ndipo ninapoweza kumsaidia nikamhubiria. Kwa hiyo tukishindwa kuhubiri ndugu zetu wakiwa hai, wakisha kufa tutakuwa hatuna chance tena. No once more, ni mara moja tu. Kwa hiyo tukiwa hai, ndio maana tunazunguka kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa watoto wetu, tutie bidii, kwa bidii zote tuwahubiri sasa. Wakisha kata roho, hatuna nafasi tena ya kuombea. Kwa hiyo ndio maana akisha kata roho, hata usipolia, lia lia, una uchungu tu wa kawaida, unaruhusiwa kulia, hamna shida. Lakini kumbuka hakuna unachoweza kufanya baada ya hapo. Zika yule mtu atatarajia hukumu yenye kutisha. Kwa hiyo leo ninapokuja hapa, nimetumwa na Yesu nikuhubiri wewe unanitazama kwa TV yako, wewe unanitazama hapo, okoka. Mpe Yesu maisha yako. Tangu leo umepata nini? Tangu uzini umepata nini? Tangu uibe na kufanya mambo yote umepata nini? Ni hasara ya nafsi yako. Wengine kwa uzinzi wameugua kaswende, wana ukimwi natokana na uzinifu.
Hiyo ni salary advance, ni malipo ya awali. Kuna malipo kamili yanakuja. Wengine wana kaswende, wana matatizo ya sehemu zao za siri zinanuka, zinataka kukatika kwa sababu ya zina. Wanaletewa zinaa na waume zao, wanaletewa zinaa na wake zao, hali zao ni mbaya sana, wanatoa harufu. Leo mgeukie Yesu. Ni Yesu pekee anayeweza kukuokoa na ghadhabu inayokuja. Sio mtume wa aina yoyote, ni Yesu pekee. Mpe Yesu maisha yako leo. Mpe Yesu maisha yako leo. Narudia tena, mpe Yesu maisha yako leo. Pale uliposimama juu. Haleluya. Ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Nyosha mikono yako juu. Sema maneno haya kule kule uliko. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Uniokoe. Nataka mabadiliko. Yesu nisaidie. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba rehema. Ingia ndani ya moyo wangu. Endesha moyo wangu. Endesha maisha yangu. Asante kwa rehema. Asante kwa wokovu. Katika jina la Yesu. Amen. Nimeokoka, haleluya. Nimeokoka, haleluya. Hapo zamani nilikuwa mwenye dhambi. Nimeokoka, haleluya. Imba. Sasa hivi, na baada ya kukuombea ufanye kama yule kiwete, unyanyuke, utembee, uangalie ugonjwa wako, miguu yako, ufanye zoezi, kimbia, jikague, cheki uvimbe wako, cheki damu yako, utakuta imetoka, utakuta uko mzima kabisa. Haya, sina pete, sina vitambaa, sina maji, ni kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa kichwa chako. Weka mkono kwa kichwa. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya watumishi hawa katika zoni ya Mzambarauni. Kila udhaifu Bwana Yesu utoae, toa maumivu sehemu za siri. Hana nguvu za kiume, hana mtoto, ana mateso kwenye mwili wake, maumivu. Kila mapando ya shetani yahame, kila nguvu za giza zihame. Toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia moyo huu, achia miguu hii, achia mifupa hii, achia macho haya, achia vifua hivi, achia migongo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Choma, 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 kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tayari, hebu ruka ruka, jikague, fanya zoezi kama yule kiwete. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu, tembea. Fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, jikague, jikague, nyosha miguu yako, nyosha miguu yako, nyosha, nyosha miguu.
Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Oscar Mbirigi,
Unaishi wapi?
naishi Irundu.
Ndio, tatizo lako nini Oscar?
Nilikuwa nasumbuliwa na sukari ya kupanda kiasi kwamba miguu yangu ilikuwa inauma na jointi zangu za mikono na miguu, lakini baada ya kuombewa hapa najisikia kwa kweli na nguvu,
Umesikia nguvu zimeingia ghafla.
nasikia nguvu zimeingia ghafla.
Ndio, asante sana. Yes. Safi kabisa. Hebu niambie, umeteseka kwa muda gani?
Ni miaka 5 ndio.
Miaka 5. Sogea hapa nikuombee tena. Nataka uende upime alafu ulete kanisani ushuhuda wako. Yesu, asante kwa kumpa uzima. Sukari ya miaka 5 yame. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Kapime alafu kesho Jumapili uje tuletee ushuhuda huko. Ndio, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Siriake Elias. Mimi nilikuwa na vifungo vya kichwani, nilikuwa kwamba kichwa changu kwamba ni kigumu, lakini sasa hivi baada ya kuombewa nimejisikia niko hai, niko huru.
Kipo chepesi.
Sasa hivi nina nguvu. Bwana, sasa hivi kwamba mchawi akija sasa hivi ni bomu moja tu.
Amen.
Nina kama na vidonda vya tumbo na sasa hivi, lakini nimesikia kwamba kwenye tumbo langu nimesikia kwamba nimefunguliwa sasa hivi.
Haya, haya.
Nilikuwa kwamba kwenye tumbo langu nilikuwa kwamba nimebeba kama mimba, lakini sasa hivi najisikia hai.
Mimba imetoka. Haleluya. Alikuwa mbeba kitu kizito kama mimba, lakini imepotea baada ya maombezi kwa jina la Yesu. Anaweza. Yesu, Yesu. Angalieni, hamna maji, hamna mafuta, lakini kila kitu kichafu cha shetani kimekimbia. Sogea hapa nikuombee. Yesu, asante kwa kufanya kichwa hiki kiwe chepesi, vifungo vyote vya kichawi vihame, kila maumivu ya tumbo na mateso yote kwa jina la Yesu Kristo tunayang'oa na kuyatia moto. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Kacheki, kapime, njoo tupe ushuhuda. Njoo mwingine. Jina lako nani?
Naitwa Elisha, nikawa natokezea hapo Murusimbi. Jana kichwa kilikuwa kinaniumiza, tumbo lilikuwa linaniumiza. Sasa leo nimekuja nikaomba, mkaniombea nikapona. Nashukuru Mungu.
Haya, wewe umeshapona, asante. Mwingine? Usikie mwingine?
Shalom, shalom watu wa Mungu. Shalom, shalom. Kwa kweli mimi nina jambo la kumshukuru Mungu. Nimemaliza miaka 2 nimeokoka, lakini mimi nilikuwa na tatizo la kusumbuliwa kichwani kwenye ubongo hapa. Mimi kusumbuliwa kwangu, mimi nilifunga na kuomba hata na mtumishi wangu ambayo ni Bahati Jason, ambayo ni mchungaji wangu. Hata nilifika nilimwambia kwa kweli mimi kuna vitu ambavyo vinavyonisumbua kichwani, lakini mimi vimenisumbua sana. Hata muda huo ninafika wakati wa kulala usiku wa manane, haendelea kuota ndoto kali sana ambazo zinazonitesa sana. Hata nasema kwamba mimi hizi ndoto zinakujaje? Mimi nimeokoka, sirogi, sifanye nini, zinakujaje? Lakini wakati huu nilipofika hapa nimesikia kitu kimechomoka kiubongoni, nasikia nimefunguka kwa kweli, namshukuru Mungu.
Haya. Sikia maneno haya, kitu kimechomoka pap, kimekimbia. Ni mapepo, ni majini haya yanapandwa kama majani, kama unavyopanda mbegu, na tunang'oa kama tunavyong'oa mbegu. Ndio maana unasikia tunasema yang'oke, yaking'oka ni piu, mtu anakuwa mzima.
Lakini mimi usumbufu wangu sema ambapo nilipoutoa ni ujinga wa sisi wanadamu. Mimi ujinga wangu, kuna siku ambayo nilikuwa kwenye kanisa moja, nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa nasumbuliwa na ndoa. Tulikuwa na mapigano pigano, tulikuwa hatulewani hata siku moja, hata kulima vitu halima, lakini vitu vikaharibika, pesa sioni, vile nilivyolima vikaharibika vyote.
Sasa nafika wakati wa kukata tamaa, mimi hatafuta muda wa kutafuta hela kidogo, hakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Lakini nilipokimbilia kwa waganga wa kienyeji kwamba matatizo ataishia huko, haona kule hakuna msaada wowote tena. Mimi nilitoka katika nchi zetu hizi za nje, sasa haja kutafuta maisha. Nilipokuja kutafuta maisha, nimemaliza miaka 6. Tarehe 12 mwezi huu nimemaliza miaka 6. Tarehe huyu mwezi wa kwanza, tarehe 12 za mwezi wa kwanza nimemaliza miaka 6, lakini natafuta kwa kasi, natafuta, napigana na maisha ili nione kwamba niweze kufanikisha, lakini vinashindikana. Sasa nafika wakati hiyo miaka ya nyuma ambapo nilikuwa sijajua Mungu vizuri, kule kuna makanisa ambayo hawajui kufundisha neno la Mungu kama niliyokutana na neno la Mungu la Kanaani. Kwa kweli mimi nilikuwa ni mtu ambayo ninaomba, lakini nilikuwa sina imani kama niliyo sasa hivi, kwamba matendo niliyoona Mungu anayotendea wengine, na mimi Bwana akasema, ngoja nikimbilie Kanaani nione matendo ya kule. Kwa kweli matendo niliyoona tangu hiyo miaka nilipookoka naokokea Kanaani ngama hayo makanisa na hivyo vya kwenda kwa waganga wa kienyeji nkaviacha, niliona kuna mabadiliko. Kwa kweli hata na ndoa yangu ilibadilika, Mungu akatenda muujiza.
Haleluya. Amina. Hebu niambie sasa, hicho kitu kimetoweka, uko sawa kwenye kichwa chako?
Kwa kweli sasa hivi niko vizuri sana, kichwa kiko sawa.
Haleluya. Jamani, mmemsikia huyo? Uchawi unaondoka hivyo kwa jina la Yesu. Hakuna kwenda kuchukua maji kwamba nyunyiza kwenye ubongo. Usioga, sijui pikia vitumbua, mtakufa zaidi kuliko mwanzo. Madhabahu sahihi unaomba kwa jina la, hatukuweka chumvi hapa. Hatukumfundisha huyu kwamba aende achukue chumvi akoroge kwa jina la Yesu anywe. Biblia ituelekeze hivyo, kwa jina langu mtoto wa pepo, kama hivyo unaona, kwa jina la Yesu tumetaja jina la, na pepo anaondoka. Leo tuna mafundisho ya mizagao kila mahali, chumvi haina shida. Na wengine ni Wapentekoste, ni waajabu sana, ninashangaa sana. Wapentekoste kabisa wameshachoka, hawana elimu ya Mungu, hawana uwezo wa kimungu. Sasa wanaanza kusema Elia alipeleka chumvi na sisi tuwafungie watu chumvi waende wanywe tu kwa sababu ni imani, watie kwenye gilasi wanywe. Toka hapa. Biblia inasema kwa jina langu, ina maana kubwa. Hakuna haja ya kubeba kitu kingine chochote. Huu si wakati wa Elia, huu si wakati wa Musa, huu ni wakati wa Yesu. Amepewa jina kuu kuliko majina ya kina Elisha na Musa na nani. Jina la Yesu ni kubwa. Ndio unaona hapa limetoa nini? Pepo kichwani. Usipoamini kwa maneno, amini. Njoo hapa. Yesu akufungue kabisa, yasikurudie tena majitu haya. Uwe mzima ukamtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, na Mungu ainue uchumi wako. Amina. Zungumza mwingine.
Haleluya. Mimi ninaitwa Raeli Josia, mzaliwa wa Kabare, lakini naishi hapa Kahawa.
Ndio.
Mimi
Sawa, endelea.
ninaumwa titi, linanisumbua sana. Nilishaenda Nyakanga sipati majibu, lakini nilipokuja hapa nimejisikia vizuri angalau.
Piga makofi. Titi limekusumbua kwa muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Linauma, linakuwaje? Linakuuma. Haya, njoo nikuombea. Uchawi ulioweka kwenye titi la mama huyu uame. Kwa jina la Yesu tunaung'oa na kupanda uzima. Tangu sasa ukamtumikie Yesu ukiwa na afya katika jina la Yesu. Nenda na uzima wako. Aha, jina lako nani mwingine?
Salom, salom. Mimi jina langu ni Josephina Emmanuel Murusimbi. Mimi ugonjwa wangu ninasumbuliwa ugonjwa wa ndani ya siri. Nimemaliza miaka 5 ninao, najikuna kabisa, najikuna vibaya
Mpaka unatoa vidonda.
mpaka ninaumia sana kwenye ugonjwa wangu.
Baada ya maombezi hapa.
Hapa Sijarudia kujikuna tena.
Hujajikuna tena maskini. Piga makofi kwa Yesu. Yako maradhi watu wanayapanda. Uchawi ukipandwa kwenye ndoa yako mume huna tena. Ukipandwa kwenye ndoa yako watoto wako huna tena. Ukipandwa kwenye shughuli zako huna biashara tena. Ni Yesu pekee ndio anaweza kuondoa kila kitu. Wachawi tunaocheka nao ni watu wabaya sana. Wachawi tunaishi nao, tunacheka nao, lakini ni watu hatari. Hawataki kuona mafanikio yako. Mtu akiwa na roho mbaya hataki kuona mtoto wako anafanikiwa, anasoma. Mwanangu anasomea bohari, basi ataenda kusomea cha mkuguta. Watakuroga, watamhamisha kabisa. Mwanangu ana akili, mwanangu anashika namba 1. Ukisema sema hivyo, anasema ah, okay. Anashika namba 0. Wewe unafikiri fahari kuwaambia, unajidai watu wakuone, kumbe unawapa adui nafasi ya kumjua huyo ni nani. Wanamshughulikia. Ni vizuri tukanyamaza, tukampa Bwana utukufu. Lakini sasa unanyamaza ukiwa na mafanikio wewe? Wewe ukinunua gari unaweza ukanyamaza? Utatembea kila kona kwa ndugu na jamaa, hey, mkuru wanje nije kure bana, yani Katonda yambera na nagure motoka. Huku ndiko unakotoka na matatizo. Huku ndiko unakotoka na shida, na gari inagongwa kabla hujafika nyumbani kwako. Kweli sio kweli? Nataka kuolewa, napata mshahidi. Endelea kusema. Siku ya ndoa wote wanakusanyika pale wachawi. Mbetangana yani, kuna ruga ku nani kuseri. Kuna ruga huko. Kwenye ndoa yako wao ndio wanatangulia kwenye kichumba cha mgole wako. Hutazaa tena. Wachawi ni hatari. Usione kwenye makanisa wanacheka, wanacheka majirani. Hey, ni watu hatari sana. Hata ukiona vibabu vibibi usiku vinakuwa vijana. Mshike jirani yako mgambire, mshike jirani mgambire mkazi na uzoka na uroga. Hawa ni watu hatari sana. Sasa ni Yesu pekee ndiye anaweza kuondoa ugonjwa. Wachawi ni watu hatari. Ukiwa na Yesu, wachawi ni ndugu zetu, ni mama zetu, ni baba zetu, ni watoto wetu ndio wachawi. Majirani zetu, sio watu wasiokujua. Watu wasiokujua hawakuonei wivu. Ni kweli? Ngoja, ukinunua gari Regan, watakao kuchukia ni wale wanaokujua. Ni kweli sio kweli? Lakini mtu wa Mzambarauni huko hata akikuona na gari ana habari na wewe. Sana sana ataomba lift tu. Lakini anayekujua hata lift haombi. Anasaga meno. Anatamani ugongwe. Akisikia ajali tu atakuwa Regan huyo. Nimbeya. Anayekujua ndiye anayekushughulikia. Anayekujua ndiye anayekuchukia. Anayeona migomba yako imekuwa vizuri na mbolea ndo anayekwenda kukoroga. Asiyejua shamba lako liko wapi anakorogea nini? Mwenye masikio sogea mwanangu, bibi yangu hapa nikuombe. Bwana Yesu asante. Kazi za kichawi na kujikuna ndani ya mama huyu kuhame. Kila uchawi tunang'oa na kuutupa bahari ya Hindi. Mtu tunamwacha huru akaendelea kumtumikia Bwana akiwa huru kabisa kujikuna kwa historia katika jina la Yesu. Zungumza mwingine.
Haleluya. Mi kwa jina naitwa na Joyce Baguma. Ninasumbuliwa na mgongo kwa miaka 3 na mguu wa kulia unakufa ganzi mpaka kwenye vidole. Lakini baada ya maombi nikasikia kama nyuzi zinavutwa kwenye mgongo, so na sasa pingili zangu za mgongo mbili huwa zinalegea. Lakini nikasikia kama kitu kimekaza, afu nikasikia kama upepo umepuliza kwenye mgongo, nikajisikia nimepata nguvu.
Jamani, makofi na vigelegele. Wasioamini kwa neno, angalia kwa jina la Yesu tu. Mungu ameenda amemkarabati kabisa. Rehema za Bwana zimeingia mpaka ndani, zikamshughulikia maumivu aliyokuwa anamtesa miaka yote, yameondoka chwa. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Lakini anaponya bila maji, chumvi wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu. Nenda wote mliopona, wote mnaendelea kupona, na wengine huko mmeshapona. Nimeomba hapo, mtashangaa huko nyumbani kwenu, mtaenda mkiwa wazima kabisa. Kitu cha kuzingatia, usifanye dhambi tena. Uponyaji wa Yesu unafanya kazi ukiendelea kuwa hai. Ukifa, kama roho inavyokutoka ndivyo na imani ikiisha ndivyo na miujiza inaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo lazima usimame imara kwenye imani, utafute madhabahu sahihi, ukae hapo, utaona uponyaji wako utakuwa ni wa kudumu.
Lakini kama umekuja kuombewa tupone, nimepona, nyuzi zimetoka, nimepona, kukuwashwa kumeisha, ukiendelea kunywa pombe, ukiendelea kuzini, ukiendelea kuiba na kushuhudia leo, magonjwa yako yatarudi mara 7. Kwa hiyo sio kasema wakuniombea sikupona, wanadanganya. Dhambi zako ndio zimesababisha magonjwa ya kurudie. Ukisha simama imara moja kwa ukifanya uamuzi, fanya mara moja. Mshike jirani yako, mwambie ukifanya uamuzi, fanya mara moja. Njoo nikuombea. Yesu wa Nazareti, asante kwa mama huyu Baguma. Uzima huu unakuwa kwake kabisa, unapenya. Hata Bwana, maumivu aliyoteseka kwa miaka yote yasimrudie tena. Aendelee kushuhudia mtaa kwa mtaa na kusimama katika kweli, akawashinde maadui zake katika jina la Yesu. Anayemlani nenda na uzima wako. Zungumza mwingine.
Asiimwe. Nanyi banyeta Kabara kange Kerevina, ninduga omu Rusimbi. Ibanja ni Thomas. Ibanja ni Thomas, kyonka ninsasa amaguru, nkabanza mwezi gwa 6 ninsasa amaguru. Na hati kyonka mbwenu hati nimpurra nahitamu.
Baada ya kushabira mwana ulilota.
Ninyehurra kweli hakiri ningira.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Sogea mkono. Bibi huyu anasema alikuwa anaumwa miguu, sio? Kwa muda gani? Mwezi wa mkaga. Okay, sawa. Kwa miezi kama 6-7 hivi ameteseka na miguu yake mizito, haina nguvu kabisa. Lakini baada ya maombezi ya muda mfupi hapa anasema imetiwa nguvu, anaanza kunyanyua, anaweza kwenda na ile ganzi imepotea. Yesu, asante kwa uzima juu ya bibi huyu. Mpango ya giza, mpango ya kuzimu ihame. Kila uchawi tunang'oa na kutupa bahari ya Pacific. Tunamwekea uzima wa Yesu uanze kuchukua nafasi, uenee kila mahali, akawashuhudia na majirani katika jina la Yesu. Makofi na vigelegele.